Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa kwanza aliojenga ilikuwa ukiitwaje?
Nimesahau. Sitaki kufuru maze.
Msikiti ni nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama Muislamu yoyote anataka sadakatun jaria, kitu cha kwanza ni kujenga msikiti. Yule ambaye ataswali katika huu msikiti, thawabu hakika wewe pia utazipata. Na katika maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti yeye pia. Lakini katika kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani leo tunataka kujua ni msikiti gani wa kwanza ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kujenga. Leo tuko katika maeneo ya Sabasaba ukiwa nami wako Abdulrahman Alwi katika kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa kwanza aliojenga ilikuwa ukiitwaje?
Nimesahau. Samahani.
Hebu jaribu tu.
Nimesahau.
Sahau.
Sitaki kufuru maze.
Msikiti wa kwanza uliojengwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ukiitwaje?
Hapo kidogo tu tafadhali. Hapo kidogo.
Hujui.
Tanisame.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa kwanza aliojenga ilikuwa uitwaje?
Hapo sijafahamu sana kwa sababu ndo naendelea. Nishaanza juu.
Msikiti wa kwanza kujengwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa waitwaje?
Maka.
Maka. Msikiti wa kwanza kujengwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Masjid Al-Quba, wakati alipotoka hijra kutoka Makka kuelekea Madina, na alipofika Quba alikaa hapo kwa siku 4, na alipofika hapo aliweza kujenga huo msikiti na baadaye kuendelea na safari yake kwenda Madina. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba yoyote atakayetawadha nyumbani kwake akenda akaswali raka mbili katika Masjid Quba atapata thawabu za yule ambaye anafanya ibada ya umra. Naona kidogo swala hili limewatatiza watu sana, lakini kikubwa ni kuja kufahamishana katika kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani. Nimekuwa wako Abdulrahman Alwi na nyuma kamera alikuwa ni ndugu yangu Said. Tukutane wiki ijayo insha Allah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.